Na bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasul sallam. Amma baad, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea katika hadithi ya 298. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha taala, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, yunzilu lmauna ala qadri lmauna, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka huteremsha chakula ala qadri lmauna, kwa kiasi cha gharama, ni kwa kiasi cha uhitaji. Wa yunzilu sabra ala qadri lbalaa, na anateremsha subira, ala qadri lbalai, juu ya kiasi cha balaa au juu ya kile kiasi cha ule mtihani alivyoutoa. Kwa Mwenyezi Mungu anateremsha chakula juu ya kile kiasi cha mahitaji yanayohitajika. Ni kama ile hadithi ambayo kwamba tulisoma katika darasa lililopita, kwamba yule mwenye watu wengi Allah hummiminia riziki nyingi kutokana na wale watu anaowamiliki, na yule mwenye watu wachache Allah humteremshia kiasi kile ambacho cha watu wanaowamiliki. Kwa hadithi hii pia inatilia nguvu hadithi ile kwamba watu wasiwe na tabu, watu wasiwe na tabu kuhusiana na jambo la riziki. Allah mwenyewe ndiye mwenye watu wake, atawaruzuku tu kupitia wewe ambaye ndio mmiliki wa watu wale. Haya, kwa anasema inna Allaha taala yagharu wa innal mu'mina yagharu wa ghairatullahi an ta'tiya almu'minu ma harrama Allahu alayhi wa innahu la yadkhulu aljannata illa nafsu muslima. Anasema hakika Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, yagharu, Mwenyezi Mungu naye huwa ana wivu. Wa innal mu'mina yagharu, na hakika muumini naye yagharu, naye ana wivu. Lakini akasema wa ghairatullahi, na wivu wa Mwenyezi Mungu, an yati almu'minu ma harrama Allah, ni kuyaendea muumini yale mambo ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu alayhi juu yake. Innahu, hakika mambo yalivyo, la yadkhulu jannata, hata ingia peponi, ila nafsu muslima, ila nafsi ya mtu ambaye kwamba ni Muislamu. Kama vile wewe unavyoona wivu unapomkuta mkeo na mwanaume, fananiza uchungu ambao kwamba utahisi pale, kidogo tu unaweza ukaua. Sasa ni kwamba Allah naye uchungu kama ule au zaidi ndiyo anaouona Allah anapomuona mja wake anajasiri kufanya maasi. Ameshaamrisha Allah na amehukumu kwamba jambo fulani ni haramu, wewe ukaenda ukalifanya. Allah ana wivu naye akimuona mja wake anafanya yale mambo aliyoharamisha. Haya, akasema qala Rasulullah sallam, innal hayaa wal imana qurina jamia, hakika haya na imani qurina jamia, vimekutanizwa pamoja vyote. Fa idha rufia ahaduhuma, pindi kikiondoshwa kimojawapo au kimoja chao, rufia al-akharu, huondoshwa na hicho chengine. Haya yani kwa maana ya aibu, wal iman na imani, hivi vitu viwili vimewekwa pamoja, sawa. Kwa mtu akiondoka zile haya zake, ni kwamba imani nayo imeondoka, na mtu akiwa hana imani, basi ndiyo hana haya. Haiwezekani eti mtu amekusaidia wewe halafu leo tena akawa amekwama, Halafu wewe kesho anakuomba wewe usimsaidie, wewe umekosa haya na wewe huna imani. Ndio innal hayaa wal imana qurina jamia fa idha rufia ahaduhuma rufia al-akharu, kikiondoshwa kimoja katika hivi vitu viwili na chengine lazima pale pale kitaondoshwa. Anasema Mtume wa sallam katika hadithi nyingine, inna rajula la yuhramu min arrizqi bidhanbin yusibuhu la yarudu alqadara illa dua wala yazidu fil umri illa albirru. Anasema hakika mtu huwa akanyimwa riziki kutokana na madhambi yanayompata. Wakati fulani tusihangaike kwenda kuaguliwa. Wewe ulikuwa na riziki pana, ukiwa ukifanya riziki hizo, lakini baadaye ukaingia ulevi wa kufanya maasi, Allah anang'oa bahati zile, anaziondosha, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema la yarudu alqadar illa dua, hakuna kitu kinachorudisha kadari ya Mungu. Mungu akipanga jambo lake liwe, haliwezi likaondoka, isipokuwa kadari inaondoshwa na dua. Sawa. Mungu akipanga wewe uwe fakiri, ni fakiri tu, lakini kwa kumuomba sana Mungu anaweza akakuondoshea. Sawa. Akasema wala yazidu fil umri ila albirru, na hakuna kitu kinachozidisha katika umri ila wema. Ukifanya wema ni katika vitu ambavyo mtu amevieleza, umri pia unaongezwa kutokana na wema. Ukimfanyia mtu wema akasema Mwenyezi Mungu akuzidishie umri, hivyo ni vitu vinavyoongeza umri. Haya, lakini akasema inna rizqa la yatlubu la abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu, hakika riziki huwa ikamtafuta mja zaidi kuliko vile inavyomtafuta ajali yake. Yaani zile ajali zinavyokutafuta si sana kuliko riziki. Riziki inamtafuta mtu, riziki inafanya ukitaamali vizuri hadithi hii, tutapunguza mihemko ya kutafuta riziki, kwa sababu kumbe riziki inakutafuta wewe. Haya, kwa anasema katika hadithi nyingine, inna saadata kulla saada tulul umri fi taatillah, hakika wema, kila wema ni mtu kuwa na umri mrefu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Teshi hapo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.